Kupitia kwenye ukurasa wa Baba Levo ameposti video ikiwa inaonyesha anamhoji mfanyakazi wake ama msaidizi wa kazi wa nyumbani ambaye huwa anahusika katika kusaidia kazi mbalimbali, lakini pia kusaidia malezi ya mtoto. Sasa kuna moja ya video ambazo zina trendi sana ni hii hapa ya Baba Levo akiwa na huyo mfanyakazi wake, lakini pia akiwa anaonekana wanaangalia CCTV camera ambayo ilikuwa inaonyesha jinsi gani huyu dada anavyokuwa na mtoto. Yaani kipindi ambacho baba na mama hawapo huwa huyu mdada wa kazi anabaki na mtoto, na malezi yake yameonekana yakiwa sio mazuri au sio rafiki kwa huyu mtoto, na ndio maana Baba Levo akaamua kushare hii video, lakini pia akamuonyesha yule msaidizi wa kazi na video ambayo alikuwa anaangalia kwenye CCTV camera. Akanamuonyesha yule mfanyakazi anamfunga nguo mtoto, lakini pia anaifunga kwa nguvu sana, yani kama anamfunga kamba ya miguu, yani kama anamkaza hivi. Alafu pia inaonekana anamtupa, yani kama anamrusha hivi. Ni malezi fulani ambayo huyu mfanyakazi inaonekana huwa hayaonyeshi endapo wazazi wa huyu mtoto wapo, lakini anapobaki na huyu mtoto kuna vitu huwa anavifanya kama hivyo. Anaonekana mtoto amemfunga kwa nguvu, anauliza kwa nini umemfunga, anachokijibu hakieleweki. Pia mtoto akaonekana amemrusha, akaulizwa kwa nini umemrusha, akasema huyu mtoto ana tabia ya kujirusha. And then pia akaonekana baadaye dogo akabimbilika mpaka kuanguka kwenye kitanda, and then akawa yuko busy kutumia simu wala hashughuliki na yule mtoto. Ikiwa inaonekana pale chini ya kitanda pale kuna socket ya umeme. So vitu vilikuwa ni vingi sana vinavyoonekana vinahatarisha maisha ya huyu mtoto endapo wazazi hawapo katika nyumba ambayo baba na mama wanatakiwa kumlea huyu mtoto. So inawezekana ni majukumu ya kikazi, kama unajua Baba Levo sasa hivi ni mgombea ubunge kule Kigoma. Of course pia na mpenzi wake ama mke wake, huenda kuna vitu fulani huwa anavifuatilia vya kibiashara. So huyu ambaye anabaki nyumbani ni msaidizi wa mtoto, malezi na nini. So baadaye mtoto akawa anaonekana yuko chini anacheza cheza, anazunguka, lakini dada mwenyewe yuko busy na smartphone yake, simu tanashati, anaendelea kuchat. Baadaye kampandisha tena kitandani, akawa kama wanazinguana na mrusha rusha. Unajua mtoto mara nyingi huwa anakuwa ni msumbufu, na watoto wengi huwa wanasumbua. Kuna umri fulani mtoto akifika anakuwa ni mtundu sana, na ndio umri ambao mtoto wa Baba Levo yuko nao sasa hivi. Sasa inaonekana anamsumbua dada na nini. Of course tunajua ni jukumu la msaidizi wa kazi, kama ni moja ya majukumu yake kumlea mtoto, basi lazima ajizatiti katika kumsaidia huyu mtoto kwenye malezi yake. Sasa ikiwa inaonekana mtoto anasumbua na yeye pia anaonyesha character ambayo sio nzuri kwa yule mtoto, kama kumtesa ama kumpiga, basi lazima atatengeneza image mbaya kwa wazazi ama kwa watu wa karibu. Sasa wengi wasichokijua ni kwamba siku hizi kwenye majumba mengi huwa wanaweka cameras, CCTV camera nyingine pia hazionekani kabisa, yani ukikaa huioni. Na wengine pia ambao wanaletwa kufanya kazi mara nyingi huwa wanatoka vijijini, kwa hiyo hawajui elimu juu ya masuala mazima ya kamera. Kwa hiyo mtu anakuta anafanya vitu ambavyo haviko sawa. Mara kadhaa tumekuwa tukiona baadhi ya video zinaonyesha dada wa kazi wanachanganya chakula na vinyesi, ni kitu ambacho hakiko sawa na vile trendi sana. Lakini baada ya video nyingi kutrendi, watu wengi wakaamini kwamba haya matukio yatapungua, lakini na ndio kwanza yanaongezeka, kama hii ikimuonyesha huyu msaidizi wa kazi wa Baba Levo akiwa anaonyeshwa hapa kwenye hiyo video ambayo unaendelea kuiona hapo. So ni tukio ambalo linafanya watu wengi wazungumze na wamechukizwa na vitendo vya huyu mdada, wakisema kwamba achukuliwe hatua, aidha ni mwenyewe mwajiri wake, namaanisha Baba Levo, au ikiwezekana pia uangalie masuala mazima ya malezi ya jinsia, lakini pia na watoto. Kama kuna uwezekano wa kuchukuliwa hatua, achukuliwe hatua, hata kufukuzwa kazi. Watu wamefika mbali kwenye comment wakiandika hivyo. So ni mengi sana yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini hili hapa limeshika hatamu sana na watu wengi wamelizungumzia kwa upana. Baba Levo mwenyewe ameamua kuonyesha hii ili kupinga vitendo hivi ambavyo vinaendelea kufanywa na wasaidizi wa kazi wa majumbani ambao mara nyingi huwa wanapewa nafasi hizi kwa wale watu ambao unakuta wako busy na biashara, wako busy na majukumu mengine, ili maisha yaende, basi naletwa mtu pale kwa ajili ya kusaidia malezi ya mtoto. So hawa watu ambao wanaletwa basi wawe makini na haya matukio ambayo wanayafanya, yanaweza kuleta sitofahamu kwenye jamii, lakini pia tuyapunguze, maana watoto hawa ambao unapewa uwalee ndio watoto ambao hata wewe unaweza kuzaa kwako na mtu mwingine akakulelea. So mtoto mwenzio muone kama mtoto wako. Mimi naitwa Double 13.
Kweli unamfunga mtoto hivyo eh? Tena unakaza kwa nguvu kabisa. Hebu angalia wewe, una akili wewe eh?
Lakini sikuzamia, yani sikufanya eti kwa roho mbaya.
Ona unavyomfunga mtoto hivyo, ona. Ukufanya kwa roho mbaya mtoto unamfunga hivyo.
Sikufanya kwa roho mbaya.
Ulifanya kwa roho gani?
Yaani nilikuwa yani kama nataka tu nimtulize kidogo basi.
Umtulize kwa kumfunga na hivyo mtoto. Ona unavyomtupa. Ona. Eh?
Shida pia najirusha.
Anajirusha nini? Ona mtoto jinsi anavyoona. Eh? Jamani. Mtoto amekuwa kama nyoka sasa.
Hapana.
Ona amevanguka. Unamwangalia. Hivi una akili wewe?
Hapana.
Hebu ona mtoto ameanguka chini kule, unamwangalia, unachukua simu, unachezea, umemfunga kamba mtoto. Eh? Unachezea simu. Wewe kumbe una roho mbaya sana wewe.
Hapana, mimi sina roho mbaya.
Eh? Niko na kuongezea hela kwa sababu kae na watoto, mimi niko nahangaika. Watoto ndio unamfanya hivi mtoto. Maskini mtoto wangu. Hebu ona.
Hapana, lakini sikufanya kwa
Umefanya kwa nini? Si unachezea simu hapa. Umefanya kwa nini? Ndio nakuta mtoto analia. Nashangaa. Unachezea simu. Maskini. Ona unavyomtupa. Na mkuta mtoto analia na kuuliza mtoto analia nini? Unasema haujui. Ona.